Juma, inakuwaje mwana?
Poa.
Ni aje?
Swali.
Hivi kwa siku ya leo umejisikiaje kukaa hapa, kuja kukaa hapa katika sherehe ya namna hii ambayo ameandaa, naweza kusema mshikaji wako mwana ambaye mnakuwa mna chill every time, sio? Yani unajisikiaje tu kwamba
Kwa uwepo wangu hapa kwanza nimefurahi, alafu pia kilichofanyika hapa pia nimekifurahia kwa sababu waliochaguliwa katika kipindi cha Sports Arena ni watu wazito Tanzania, ni watangazaji ambao wakongwe, wanajua nini wanafanya na nini kilicho, yani wapo kwa ajili ya watu kuwapa burudani. Na kuja Wasafi nimefurahi zaidi kwa sababu ndo nyumbani kwetu, wamekuja kutengeneza kitu kilichokuwepo hot. Kwa nimefurahi.
Juma unaonekana ni mtu fulani hivi, yani unknown person naweza kusema hivyo. Yeah, yani inawezekana yani ukacheka na mtu afu dakika 0 pap, yani ushaamsha hivi, inakuwaje?
Mtangazaji kwanza umeongea Kiingereza umenichanganya, nimecheka tu lakini sijajua umeongea nini. Acha niendelee na neno la mwisho kwa sababu ndio nimelikariri. Mimi niko hivyo. Yaani niko hivyo na unacheka na mtu lakini unakuwa unamsoma. Huyu mtu aina gani? Anapoteleza unamwambia ukweli. Ogopa yule anayekusifia na kukwambia mazuri kila siku, ambaye akukosoi sio mtu mzuri kwako. Yule anayekukosoa ni kwako ndo mzuri, yule ambaye akukosoi si mtu mzuri. Kwa hiyo mimi nacheka nao, wanajua kabisa hapa nikiteleza huyu bwana na domo lake bwaku bwaku lazima atanibwatukia. Mimi napenda niko hivyo na maisha yangu hapo hivyo.
Okay, tuanzie katika page yako ya Instagram ile ya Juma Lokole, umeona tu. Yeah, hivi ndio nataka kujua yale mapicha picha na macaption ambayo unakuwa unatupiaga ni wewe mwenyewe ama kuna msaidizi ambaye unakuwa unampa mula, yani unampa pesa unamwambia yeah, we fanya, yani hakikisha tu iko fresh.
Ile vile vitu nafanya mwenyewe, naandika mwenyewe. Tena hususan nikiwa toilet ndio napataga ma idea ya kuandika vitu vizuri zaidi, kwa sababu nakuwa nimetulia. Nikitoka toilet basi ujue kaika zinaanza. Nimechukua nguo, nimechukua mafuta, nimechukua nini, nipo barabarani hivyo. Kwa hiyo sipati muda mzuri wa kukaa kufikiria ma caption. Kwa hiyo nilikuwa chooni vizuri pale nimekaa sasa, vyombo vinashuka ndo natiririka ma caption kichwani yanajaa siku nzima. Kwa hiyo ni mimi mwenyewe, simlipi mtu wala sifanyi nini.
Naona mwanaume kifua bana, si ndio?
Mwanaume kifua, afu mwanaume na mwili pia wa nguo. Kuna kuvaa kujistiri na kuvaa kupendeza. Mimi navaa napendeza.
Yeah, unaweza kutuambia kwa siku ya leo nani kakunogesha? Sio vibaya, ukashare na sisi madini unapataga wapi?
Kwanza kwa leo alinivalisha leo ni Papa JM International. Yupo Mikocheni pale ndio amenivalisha muonekano wa leo. Lakini kuna mwingine anaitwa Kitupe na madesigner wengi. Kwa nini kwa leo ni Papa?
Wow, ametisha sana. Lakini Juma, nataka kidogo, si unajua ni ile kiduchu japo tumegee kidogo tu. Juma bwana, si unajua wiki kama moja hivi imepita, dada yetu alikuwa na msala. Menina si unampata? Menina yule alikuwa amepata msala fulani hivi, bonge la msala. Lakini yani kipindi cha nyuma huko alikuwa ni rafiki yako. Naweza kusema ni rafiki yako au ni miongoni kama vile watu wa karibu, kwa sababu hata ukipita katika peji zake alikuwa anawaposti wewe Esma Khan, ehe. Lakini mwisho wa siku ile mipicha ilivyovuja pap, bwana ukamruka ukabadilika. Yani hivi hivi michambo kama kawa. Inakuwaje? Ni urafiki wa urafiki wa aina gani?
Kwanza kwa Menina naweza nikasema labda mmechanganya page. Watu wengi wanachanganya page. Ile sio page yangu. Menina ni mshikaji wangu. Alafu kitu kilichomtokea Menina kinaweza kumtokea dada yangu pia. Kwa hiyo si jambo la kukaa kwenye media kwanza kulifurahia. Umenielewa? Alafu Menina ni mtu mstaarabu, hakuwahi kuwa vile, hakuwahi kumtokea vile. Yeye ni mapenzi yake na kumwamini aliyekuwa mpenzi wake. Umenielewa? Kwa hiyo ni hali ambayo inamtokea kila binadamu katika mahusiano. Sio jambo la kulifurahia sana. Umenielewa? Kwa hiyo ndio maana nime cool kimya, ingawa watu wamenisukuma Juma muongelee Menina, nikamwambia no, hapana. Leo namsema Menina, kesho namtokea dadangu, sura yangu naiweka wapi? Kwa to balance story. Hata kama ni mbea basi balance story. Kidogo uso mumbwa na haya.
Hebu tuambie peji za tuseme za udaku ama kutangaza biashara kupitia ma Insta huko, na wewe ni mtu maarufu Juma, unafuatiliwa sana, you know? Sana. Kwa hebu tuambie, yani peji zinalipa ama imekaaje?
Ukijua kurun page yako, kuiendesha page yako vizuri kiumakini kabisa, basi itakuletea bado. Ingawa Tanzania, kwa Tanzania bado tuna ganga ganga, tusiwe wanafiki. Wengi leo waseme hapa serikali wafunge Instagram, wengi watayumba. Umenielewa? Kwa hiyo kwa page kusema page inanilipa, nisipate dhambi kwa kidogo ambacho Mwenyezi Mungu ananipatia. Umenielewa? Napata, lakini sio ile inanitimiza mahitaji yangu ya mafuta, ya nini, ya nini, matumizi ya kawaida napata. Umenielewa? Kwa hiyo mambo mengine yanatokana na biashara zangu mwenyewe. Uweze kusukuma hapa leo nikaanza kusema ehe, sasa hawa minu sijui inaitwaje hii? Jina la Kiingereza vimezidi. The Minutes TV hivyo hivyo, ushanielewa. Inanipatia milioni 10 kwa wiki. Mtoto, ukumbuke kuna watoto hapo huko wanamaliza form 4 darasa la 7. Wataacha kusoma masomo yao, watakuja kwenye umbea, kwenye nini, kumbe hakuna unalolipata. Umeelewa? Alafu ni taifa la kesho, serikali inasubiri, inategemea. Kwa hiyo tusiseme uongo, tuseme ukweli la haki kwamba tunapata kidogo ya kula, kubadilisha nguo, muonekano uonekane vizuri, na mafuta hii ya kumove hapa kwenda pale, basi maisha yaendelee. Kama ndio ingekuwa hivyo umbea, basi tusingefanya mabiashara mengi, tungekaa tutegemee tu umbea.
Aha. Aya, imeisha hiyo, tushakuelewa. Naweza kusema kuwa mshikaji wako, yani nao kuna WCB Wasafi Media inatisha sana. Wewe ikiwa kama ndo mshikaji wa karibu naweza kusema wa Team Diamond Platnumz, brother yako, vitu kama hivyo, tukutegemee wewe siku moja kukuona basi unatangaza, kwa sababu ushasema mwenyewe domo lako bwaku bwaku, yani mzee ule kubwatuka, yani nipe Pepsi nikupe Mirinda, iko hivyo Ndio. Sasa tutegemee kukuona katika mambo ya utangazaji.
Insha Allah, kila kitu kujipanga na kila kitu muono. Kama management ya Wasafi itaniona, basi tuombe Mungu, tutasema alhamdulillah, nipo nyumbani. Lakini hakuna mtu anayekataa jema, hakuna mtu anayekataa riziki. Yes, kama wataniona nitasema alhamdulillah, pia watanifikiria. Niache uchokora wa mtaani, nipumzike kwenye kivuli.
Na kitu kuchamba unapenda, yani ile kuchamba kuwa unatoa maneno ya nishai, we kama kaka unatoa sumu cheche, unapenda?
Na sana suguane kusugue tusuguane. Napenda sana, napenda. Napenda.
Okay. Tushajua upande wa pili wa Juma Lokole. Umetisha sana kile.
Shukrani.
Hey, yes, mambo vipi?
Poa.
Yeah, leo Diamond amefanya tukio kubwa sana la kuzindua kipindi cha michezo. Wewe yeah, Sport Arena.
Arena.
Wewe ukiwa kama dada yake unazungumziaje kuhusu hili swala?
Ni moja wapo kubwa ya hatua, yaani ni hatua kubwa sana, na vitu ambavyo nimefurahi kwamba channel yetu ya Wasafi sasa hivi tutapatikana DStv, ina maana hatutapatikana DStv tu, yani kimataifa zaidi, kote nchi nzima watakuwa wanatuangalia. Kwa hiyo Sports Arena itakuwepo, inaonekana sio hapa tu, wachezaji wetu kidogo watakuwa wanaonekana sehemu zote za dunia.
Oi. Okay, katika watangazaji wale wote, yeah, unaweza kutuambia kuwa nani yani unakuwa unamkubali sana kumsikiliza?
Wewe, mimi Maulid, mimi sio mtu wa sport kiukweli, sikongopee. Mimi kwanza mpira nanunaga. Uncle Shamte ni mtu ambaye anapenda sana mpira. Kwa hiyo nikimuona nyumbani kwangu najua hapa TV yangu hamna mziki, hamna movie. Hapa leo tutawekewa mpira mpaka anaondoka. Kwa hiyo kidogo lazima ninune. Lakini pia sasa hivi kwa hivi vichwa vilivyoingia Wasafi, aisee, lazima mimi nitakuwa naangalia hasa Maulid Kitenge ni mtu ambaye namkubali sana. Yeah. Kichwa kwa kichwa kimeingia Wasafi, na sisi mashabiki zake, familia, Lazima tutasupport sana kipindi. Tegemea posti zangu nyingi za Sports Arena.
Wow. Esma, sio vibaya. Watu wakakufahamu yani Esma, yeah, yani tukiachana na ule upande ambao unafahamika kwa ni dada yake na Diamond, yani Esma ni mtu aina gani?
Esma ni dada mmoja mstaarabu, mpole, anayopenda sana pesa, anayejishughulisha mwenyewe, hatumii, hategemei mwanaume, yani ni mtu ambaye fighter.
Wow.
Yeah.
Okay. Na sio vibaya, maana umenoga sana bidada, kiukweli umependeza.
Tuzo yangu mwenyewe ndugu yangu.
Kwa hiyo yani hii shining yote ni wewe mwenyewe umejigharamia?
Haya mambo ya JM International. Jamani, watatutoa masikio jamani. Jamani.
Unataka kukimbia nini ama?
Mimi ni muoga, nione hivi hivi. Mabomu ndo muoga. Vitu vingine siogopi, tunapambana.
Okay. Sawa. Haya bana, thank you so much Esma kwa kupiga nayo interview kwa siku ya leo.
Okay, karibu sana na karibu kuwatch Sports Arena. Jamani, kwani inaitwa, ngoja nijitahidi. Sports Arena.